Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku, bega kwa bega, tano kwa tano. Shukrani ni kwamba mko pamoja nasi kila siku, na hivi tungali kwenye shamba la vita tukizunguka huko na huko na pale, na asante kwa kuwa mlituandikia na wale ambao walituita. Asante kwa wandugu wote ambao wanazidi kuleta michango yao kusaidia watoto wetu wazalendo. Isingalikuwa wazalendo, nchi yetu au ingegawanika au Rais Félix Tshisekedi angekuwa alishatoka kwenye madaraka. Swali na ulizo ni kwamba kwa nini tunazungumza siku moja Rais Félix Tshisekedi atasaliti Kongo? Hakika tumeona dalili zinaanza onekana wazi ya kwamba siku moja Rais Felix atasaliti Kongo kufatana na kutokujua yale ambao iko anafanya kuhusu Wanyarwanda. Tangia Bunagana, Goma, Bukavu, vipindi vyote Rwanda ilikuwa kikubali ya kwamba waende katika majadiliano au mazungumzo dialogue, na ni wakati Rwanda alikuwa naongeza idadi ya vikosi pamoja na silaha, na ni wao walikuwa wakianza, sababu sisi tuko mseselfe katika hali ya kungojea, kisha tunapigwa na wananyang'anya miji. Na ile siasa ilishachukua sasa, tuko tunaenda kwa miaka mitatu, lakini ni kuonekana ya kwamba Rais Félix Tshisekedi haikuwa anaona hiyo yote, na tunaona dalili ya kwamba siku zilizo mbele Kongo inaweza mchukia Rais Felix kupita hata mtu mwingine ambaye alifanya mabaya. Sababu ya ile walienda huko kwenye Qatar kwenda kusikilizana, na wakati wako katika hali ya masikilizano wanamdanganya Rais Félix Tshisekedi, na Wanyarwanda wanazidi kuingia vikosi na vikosi ili wafungue barabara ya Uvira kuelekea Kalemie. Na sio hiyo tu, wakati Rais Félix Tshisekedi analeta oda ya kwamba watu wasipigane maana wanapatana, na ni wakati ambao majeshi ya Rwanda yanaingia kwa kupanda kwenye milima kupenya kwenda kusaidia wale ambao wanafungwa upande wa Minembwe, maana hakuna chakula wala chochote kinaweza panda upande ule. Wakati ambapo vile vile Rais Felix analeta oda watu wasipigane, jeshi saliti la Kongo, hakika jeshi la Kongo ni jeshi saliti, linatafuta kuimpose ya kwamba wazalendo hawatapigana, wazalendo warudi nyuma, yani inaonekana dalili oda ambayo Rais Félix Tshisekedi iko anaendelea kuleta kwenye nchi yetu. Inawezekana, sihakikishi, lakini inawezekana kuna udhaifu moja hivi au patano moja hivi ambao Rais Félix Tshisekedi anashindwa kusema kwamba tutapigana au tupigane. Kwa nini nazungumza hivi? Rais Félix Tshisekedi alisema kwamba mtu mmoja tu akifa au risasi moja tu ikipigwa, basi yeye ataamuru vita tu, sisi tupige na tutaingia Rwanda. Alisema hivi na kila mkongomani masikioni mwake alisikia. Lakini kwa nini haruhusu wazalendo kupigana? Yaani sisi tuko tunapigana ni kwa sababu tunapenda nchi yetu. Tunapenda nchi yetu na tunasema Mnyarwanda hawezi beba nchi yetu. Ni hiyo tunapigana, lakini hatujawahi kupewa oda ya kupiga Wanyarwanda. Niko ninazungumzia mimi, niko kwenye shamba la vita na sitaogopa kusema. Wakongomani mtuelewa, sababu kesho msije kutulaumu wala kusema maneno mengine ambayo inaweza umiza roho zetu. Tangia tuanze kupambana na adui, hatujawahi kupewa oda na Rais Félix Tshisekedi ya kwamba tupige Mnyarwanda. Hapana. Na wakati tunapokuwa tukimuelemea huyo Mnyarwanda, tukimsakata na kumpiga, mara tunapata oda ya kusimamisha vita. Ni hiyo ninazungumza ya kwamba siku moja huyo baba atasaliti Kongo. Sababu gani? Sababu yeye haone ujanja wa Wanyarwanda, haone hiyo siasa mbaya ya Wanyarwanda, ile wanasema unafiki, hipokrisi, wanazungumza naye hivi na huko wanafanya mambo mengine. Na kitu kingine ambacho kiko kinatupatia sisi woga ni kusema wale washauri wa Rais Félix Tshisekedi Tshilombo, Wanyarwanda, Watusi ambao wako karibu Yake wanamshawishi kila siku mambo ya kuangusha Kongo, naye ni kama vile amefungwa kitambaa machoni na kutia upamba kwenye masikio, haone na asikie. Ni hiyo shida ambao kilio cha Wakongomani kitazuka na kitaleta hewa isiyokuwa mzuri. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunakuja kwenu kuwaonesha kiwaziwazi ya kwamba tuko katika hali ya shida na hatari sana, sababu dalili zinaanza onekana. Jeshi ambalo lilikimbia kwenda Kalemie limerudishwa Uvira. Jana mimi niko kwenye shamba la vita. Jana walipiga masase ya ajabu huko milimani, wanasema kwamba wako wanaenda Minembwe. Sasa askari ambaye yuko anaenda Minembwe anaanza piga silaha, anaanza piga masasi. Ni kuonesha nini? Si kuonesha adui sisi tunaanza kuja na watakimbia, watakapokimbia wanashuka Uvira, na ni hapo adui ataingia. Unaona, ni jeshi la Kongo linasaliti Kongo, na tunaposema jeshi la Kongo oda ni Rais Félix Tshisekedi. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunaomba sisi wazalendo, majeshi ya Kongo waondoke, watuache sisi tupigane, sababu idadi tulio nayo leo tuko tayari kukamata Sud Kivu. 14,000 ya vijana sio mchezo, bila kusahau wala ambao walikuwa zamani, yani tunaweza fika 20,000, na hiyo inaweza kamata Sud Kivu na inakamata Nord Kivu, sababu Nord Kivu wazalendo nao ni wengi. Idadi yao kwa sasa ilikuwa 7,000, kwa sasa hivi ilikuwa 7,000, na vijana wengi sana waliingia. Asante kwa vijana wa Nord Kivu kwa kazi ambayo mnafanya. Basi tunawaelezea wandugu wasikilizaji, watazamaji wa Radio Television Ngyoku ya kwamba ni Rais Félix Tshisekedi siku moja atasaliti Kongo, sababu haiko anajua siasa ya Wanyarwanda, na hiyo watu watamchukia watakapomchoka kuona maseselfe hizi ambazo hazina faida. Mnyarwanda alikuwa ishakuwa katika hali ya udhaifu, maana alipigwa na pigwa, iwe tarafani Fizi huko juu alipigwa ya ajabu na kunyang'anywa silaha. Upande wa Nyangezi hapo ilikuwa ni hatari. Baada ya kuona maafa ni mengi, basi wakamwambia tusimamisha kwanza vita. Wao wako wanafunza watu wao haraka haraka, na ni haya sana kuona rais wetu Felix Tshisekedi anaitika kila kitu cha Wanyarwanda. Basi hatuna mengi ya kuzungumza, tunasema ya kwamba siku moja atasaliti Kongo. Sukumia idadi ujumbe huu kwa mwingine. Chao.
Haiko vile. Kama ikakuwa sema uko na shida ya gari, uko na shida ya nyumba, siku hii tunaingia Rwanda, tunabeba manyumba magari yo tunaiangusha wapi?
Kongo.
Hapa kwetu Kumanyema. Na inaweza kuwa mzuri zaidi, kila mtu ayu kutembeza moto na gari kule njoko tutaenda kubeba kule. Askari, mnanifuata bien?
Je, ndiyo.
Bama roho ya tamaa, roho ya pupa. Mie niko naona kuma video kuma telefone benye biko naenda njia yote nzima banabapokea saa na kufika kule banajuaka kizila ya maimai au ya mzalendo ni nini?
Pesa
Utakuwa kuvita, watakumwangia makuta. Acha iko yako hivi, muko hapa batamiteka na banamuke babiyana biyana benye amuyaona hapa. Amwache banamuke huko.
tunabaacha.
Iko furaha sana, unarudia unakutana tena na jamaa yako. Amukwendea banamuke batamiteka kuna muna mingi, batamiteka kuchakula. Hivi munaenda hapa, amwende na ndugu fulani mwenye iko kule, ndugu yako njo hivi mko hapa, baba yako njo hivi wenye mko hapa. Haiko kusema hapa Uvira, hapa Bukavu niko na dada yangu fasi fulani, kaka yangu fasi fulani, unaenda. Eh bwana, jeshi haiko vile. Fasi mutapanga. Eh bwana, ikala position pale.